Yule utafuta kitengo bwana yule.
Yule si anapewa kitengo, ila kwenye mipango ya kocha ndo hayupo.
Haipo kabisa. Yaani
Kocha anataka watu wenye damu changa hivi hivi, hajaona.
Benchika hajaona kabisa pale. Mieda jana mieda hapo ana.
Sio yeye tu. Sasa kwa taarifa yako, wengi tu wanang'oka.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba Msimbazi
Huyo Saido mwenyewe, wewe unamwona huyo Saido anavyojitutumua pale, ili aongezewe kandarasi. Hii kocha anajua, yaani kocha anajua speed governor za wachezaji anayo, kwamba huyu anajua huyu anacheza kwa ajili ya mipango, anataka aendelee huyu sio yeye, mimi namjua huyu tayari maji ya jioni.
hiyo chama Na mbao kwamba wazee wenye klabu washaambiwa wanasikia. Si hawa tunawajua.
Hawa muda wao kishafika.
Na washaambia wachezaji kwa hiyo wameambia viongozi, wameambia kwa wachezaji sikieni bwana. Huko sisi tunamjua. Kocha amenyooka huyo.
Kabisa.
Mkimeta masiara machomoka nyie.
Kabisa.
Kocha amenyooka, CV yake tunayo hii hapa. CV hapa inayo.
Kocha na rekodi kubwa huyu.
Yule unawe kocha kabisa, yule ambaye ametoka kunyonyia chuma tano, huyu kawanyosha huyu.
Kabisa.
Kwa hiyo naomba kocha CV imenyoka. Mtamwangusha nyie.
Bana pale mnyamani wanaona wanafutwa, watafutwa. Wanafutwa.
Nashukuru Mungu sasa mzee Mgunda ameenda kwa wanawake kule hamna pressure. Maana
Bana tunaondoka zetu, lakini friji bovu nasema Simba bana wameingia vitani, kwenye vita.
ndio. Vita gani tena mzee Ulumbi?
Simba wameingia vitani na wamefikia makubaliano kamili ya kumsajili mwamba anaitwa Eric Mbangossoum.
Oh,
Eric Mbangossoum huyu ni mshambuliaji kutokea Union Touarga Sportif.
ndio. Wa
Wanakaribia kumalizana naye, iko Arabuni huko Morocco.
ya wapi hiyo? Huyu ni mtu wapi huyu?
Huyu ni mchezaji wa Chad, timu ya, na amecheza hadi kwenye timu ya taifa ya Chad.
Chad ni ya vijana. Huyo mtu wa mpira.
Mtu wa mpira. Na huyu Eric Mbangossoum, hiyo jina inabidi ulimeze, sawa?
Eric Bangasum.
Mbangossoum. Eric Mbangossoum.
Kiungo cha sumu hicho.
Hii ni kiungo hiki.
Hatari. Kiungo mgaa sumu huyu.
Kiungo mkabaji huyu, mkata umeme, boza limejaa mafuta, tenki limejaa mafuta.
Ase. Ase, ase. Nikimtazama, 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 yuko fit.
Anacheza kwenye kikosi kinaitwa US Touarga. Na tayari makubaliano yamefikiwa.
Tayari.
Mzigo sasa ambao anaenda kuwekewa ni mzigo mrefu sana, kwa sababu kuna vilabu vitatu vya Uarabuni vilikuwa nao vitani na Simba.
Nzuri. Mnyama, unajua mnyama disha kubwa ametoka kumchomoa Onana kutoka kwa wazungu, akamdondosha hapa. Sasa hivi anamchukua nani? Sumu, mzee Sumu.
Mzee Sumu Mbagasumu Kali.
Unaitwa mzee Sumu, unaitwa Sumu. Jina lake tunaitwa
Eric Mbagasumu Kali.
Baga
Eric Mbangossoum.
Eliki Mwaga Sumu kali huyo, sawa? Azee mteta huyo ndo kunyana na nani? Nauza mafuta Waarabu.
Kabisa.
Unajua Waarabu wanauza mafuta eh?
Hela ipo.
Kumng'oa tena huyu. Mnyama na mzigo bwana.
Na kitu gani kimesababisha kwa dili hili kwa Simba liwe rahisi? Mchezaji mwenyewe alikuwa anatamani kushiriki CAF Champions League, lakini pia African Football League. Alikuwa ingie kabla African Football League haijaisha.
Ikaje?
Pale mambo yakawa mazito kidogo, kwa sababu mvutano ulikuwa mkubwa, na huyu ni mchezaji kutokea Chad na anacheza pia timu ya taifa kwa sasa akiwa na umri wa miaka 23 tu.
Aha. 23.
Kijana mdogo kabisa.
Bwana mdogo.
Na Simba wameweka mzigo mezani. Wewe ulishawahi kusikia mzigo? Dola
Wewe ushaona
235,000.
mtu huyo ameenda compete. Ameenda compete na Waarabu, watu wa biashara za mafuta.
Ada ya uhamisho, mzigo mrefu sana huo.
Mzigo mrefu. Bwana mnyama kwa kiungo hicho cha mpira inabidi mfuatie vizuri zaidi. Yeye nikimwangalia muonekano wake yuko fit. Mtu yuko hajatokea benchi eh. Sio kwa mtu amekaa benchi msimu mzima analetewa hapa hajatoka.
Na huyu mchezaji anayeanza kwenye kikosi chao kule huwa anaanza na ni kiungo boza. Kiungo boza ni boza ile lililojaa maji. Pale katikati panachimbika pale.
Paka Jangwani anaishi huyo.
Sana. Jangwani kwenye yale maji anaogelea.
Anaogelea.
Na ni raia wa Chad kama alivyosema, anacheza ligi ya Morocco kwa sasa na ni kiungo mkabaji namba 6, defensive midfielder kata umeme.
Atakuwa analea. Proper.
Simba walikuwa na miss hiyo mtu sababu ameondoka Gerson Vieira Fraga, kina Kotei bado hajapatikana, kina Tadeo Lwanga. Sasa huyu anaenda basi unamuona, lakini tamweka pale kwenye page yetu ya Instagram ya Sibuka Radio TZ.
Sasa akija huyo unasemaje huyo? Mnyama ashusha kiungo kwenda kuwakata ngebe.
Kabisa. Na mkata.
Kuwakata ngebe Wale akina Mzee wa Ulumbi walikuwa na wabamiza bamiza kwa mafijo mabovu, wote wamekuwa.
Kiungo kilikuwa kinavujisha kile kiungo chao. Na leo nimeongea kwa msisitizo, Simba wanaenda kumpa mkataba wa miaka 3 kama mambo yao yataenda smooth as planned.
Ndio. Sumusa ziplandi watu wajaelewa hapo.
Mambo kama atakuwa yamenyooka kama ilivyopangwa, mambo kama atakuwa laini au nyororo au mororo kama alivyopangwa, atakula kandarasi ya miaka 3.
Hapo sawa.
Sasa hivi tajiri Mo amemwambia Benchika, nimekataa dharau, naweka mzigo. Mimi ni tajiri, mimi na fedha. Wewe sema tu namtaka nani, mimi nitatia mawe.
Sema, sema.
Iwe dola 500,000 mimi nitaweka. Dola 200,000 mimi nitaweka.
Iwe pesi tau sema.
It's not no big deal for me.
It's not.
Money is no big deal. Yes.
Sawa sawa Mzulu.
Basi bwana, ndo tumemaliza. Eric Mgawasum. Eric Mgawasum kali.
Eric kiungo wa mpira atarajia kutua mitaa Msimbazi pale, wanamuita Eric Mgawa Sumu, kiungo cha mpira, kiungo cha chini, katili katili kweli kweli.
Hatari. Na mimi
Maji maji ya Jangwani mtaitama.
lakini mimi nimshukuru pia mwanangu mwenyewe Abdulrazak Ibrahim, au kwa jina lingine unaweza ukamuita Kid 87 Junior, kwa kuweza kunipenyezea ulumbi.
Ela ulumbi umetoa mbali mzee ulumbi huo.
Amenipenyezea ulumbi sana. Umetoka mbali huyu Kid.
Ulumbi umeulipia kama dada wa taifa eh?
Huyu Kid 87 Junior huyu akaambia mzee wa friji bovu, nakupa hii ya moto.
Chukua hii.
Na huyu hajawahi kuniangusha huyu.
Very hot. Very hot. Very hot.
Yeah, very hot.
Very hot.
Ya moto hamna sehemu nyingine. Ba tuondoke. Umemaliza eh?
Shughuli maisha naongea nini tena? Shasikia kuja kiungo sumu naongea nini wewe?
Umefurahi sana.
Kwani kiungo sumu?
Mbona umefurahi sana?
Jina hilo mimi napiga majina. Ila ndio kiungo inaitwa sawa dogo. Hawezi kucheza mpira huyo. Jina yenyewe tayari. Unaangalia majina kwa wachezaji.
Anasema Saleboko hivi kutokea Tabata TOT, kaka, kiukweli usajili unaokuja Simba unatisha kama huyo mgawa sumu huyo. Anasema ila Devi huwa ukosei kwenye usajili ndugu yangu, bila kubali. Ila ameshampa na huu mgawa sumu. Anasema jamani, tabia za ligi kuu mpaka kafu, waambieni hivi utopolo. Walivuna walichokipanda, wapunguze kampeni, jimbo lishachukuliwa. Wapunguze kelele zao kafu. Anaitwa Linda kutokea Kimara. Jimbo gani limechukuliwa tena jamani? Kadevi, soma hiyo. Anaitwa Benadi pande za Mbezi juu Mbuyuni pale. Friji bovu Simba wanamtaka Kamiko. Kadevi, umesomaje hapo? Kamiko mbona tushazungumza. Nilipalisha palilia la Kamiko. Kaka Devi, kama angekuwa Simba kafanyiwa hivyo mngesema sana kuifagilia anga, mnaibeza sana. Nini tena kwani?
Pole milachi na pole milai bwana.
Ngine sasa Kadevi, hebu niambie huyo jamaa anaye scout wachezaji pale Simba, hajamuona yule striker wa Medeama au hajamuona? Basi huyo jamaa atakuwa hatufai. Anaitwa Francis Wea Kirumba. Sasa si ndio hivyo, ndio hivyo striker ile. Anasema kaka, huyo Eric Mgawa Sumu Kali anatoka nchi gani? Anatokea Chad. Anatokea Chad. Kaka David anasema anaitwa Eric Bamsom. Anasema jokofu bofu, hakika Sibuka ni redio ya upako kisawasawa, maana redio zote hazitupi habari. Hakika ana enjoy kweli kweli, ila najiandaa kusafiri kwenda mkoani, nitawakosa Wandewa. Anasemaje? Fei aliachiwa kutetema na Mayele, sasa atetemi, sijui hawezi kutetema. Mungu amsaidie engineer Dili Litiki kwa Chiva Viro. Anaitwa Mary wa Kigogo. Sasa Mary wa Kigogo, ukisafiri nenda kwenye Instagram pale, ukiwa na simu kubwa smartphone, kuna link iko pale, utatusikiliza popote pale ulipo. Anasema kaka, huyu mgawa sumu ni hatari sana, ila hao wana Yanga wameloa. Anaitwa Ibra pande za Manyara Tanzania na wengine wengi. Anaitwa Michael kutokea Chanika, nimekuona. Young Africans sasa. Eric, Mungu atusaidie tuweze kuzipata point 6. Sawa. Sawa, bado tukirudi hapa tunakuja kwenye kona ya kwanza kuangalia kile ambacho kimejiri na kuchomoza kwa siku ya hapa leo.